Mengi. Nilienda nilicheleweshwa sana, sikuhudumiwa. Yaani nimeenda asubuhi saa 1, nimetoka saa 12 jioni kwa mganga wa kienyeji Dats. Ushawahi kusikia mtu anakuambia nimecheleweshwa matibabu? Yaani unaingia asubuhi unaambiwa wewe njoo kesho, na hakuna anayehoji kwa nini. Yaani utaenda kesho, tena sio kesho, unapangiwa na masaa. Yaani bwana wewe kitu yako hii ni wakati jua linachomoza. Yaani ngome ikipita hapo imepita hiyo, na hakuna anayebisha, au sio jamani? Hiyo ni hali halisi. Imani tuliyoiweka kwenu ninyi kwenye staili ya matibabu yenu na imani iliyoko kwa hawa ni imani mbili tofauti. Lakini imani tuliyoiweka kwa hawa nyingi, watu wanajadili sana, wana maswali mengi, lakini imani iliyoko kwenu nyingi hazijadiliki na wala hata hazisemi kwamba ni kero hata kidogo. Ndio maana hapa DMO ameongelea swala la choo. Unaenda pale unakuta hakuna kabisa choo, lakini hakuna hata siku moja kwenye mkutano wa hadhara tumeenda kwa mganga wetu pale hakuna choo, mheshimiwa mkuu wa mkoa, si nani, hakuna choo pale. Mshawahi hata kuisikia? Lakini choo kikosekane shuleni, kikosekane zahanati, haki ya Mungu utaelewa nini? Kwa ndugu zangu, imani hizi mtambue kwamba kwa staili yenu ya matibabu watu wana imani kubwa. Yaani hata ukimwambia mtu bwana, ili wewe uchomoke kaue mtoto wako wa kiume, haki ya Mungu jua alizami ameshauawa huyo mtoto, au sivyo? Yaani ukamwambia bwana, yaani wewe ili uchomoke hapa ukabake katoto kadogo ambacho hakajaanza yale mambo ya utu uzima, haki ya Mungu wako katoto kakikatiza kameisha, kwa sababu mtu anaondoka na ile imani, mtaalamu wangu ameniambia nisipofanya hivi hiki hakitokei.